Pendo lenye Maumivu sehemu ya 21. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 20 tulisha pale ambapo mara baada ya kufika kule hospitali kwa ajili ya kumsalimia Farida, niliweza kumkuta Hasani alikuwa amechukia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 21. Hasani aliweza kuchukia. Vipi bro? Nikamsalimia nikimtazama mara baada ya kumwona kwamba hana hata haja na mimi. Akageuza uso wake kunitazama, akamgeukia Koku. We nani kakuruhusu kuja na huyu kinyago hapo hospitali? Akamtupia swali lililokuwa limetoka kwa sauti kavu iliyokuwa inaendana na mkunjo wa uso wake. Ya shemeji, lakini kumbuka huyu ni rafiki yako. Rafiki gani mnafiki tu huyu? Rafiki kweli anaweza kuthubutu kutembea na shemeji yake? Anajifanya tu ananichekea kila siku, kumbe ni mnafiki tu. Lakini shemeji, una uhakika na hizo tuhuma ambazo namtupia mwenzio? Hizo ni tuhuma nzito sana ujue. Hakuna cha tuhuma nzito hapa. Nasema kwamba sitaki kumuona hapa. Hasani alizungumza kwa jazba kwa akiwa anapigisha ngumi ukutani. Okay, sawa. Acha tu mimi niende Koku. Nilizungumza kwa sauti ya upole nikiwa nautoa mkono wangu kwenye bega la Koku. Koku akanitazama kwa macho yaliyojaa huruma, macho yaliyoonyesha wazi kuyatambua maumivu yangu. Bali kwa ananionea huruma sana Koku. Nikazipiga hatua kuondoka katika eneo hilo huku nikiwa najiapiza katika moyo wangu kutorejea tena pale hospitali. Nilimeza fundo la mate lililokuwa limejaa katika mdomo wangu na kupita kooni kwa uchungu. Nilikuwa naumia sana. Nilifanikiwa kutoka na kufika ofisini kwangu mara baada ya kupata usafiri. Nilijiapiza kuikataza kabisa familia yangu kuhusika na lolote katika familia ya Hasani, na hilo wala sikulichelewesha. Nilipofika tu nyumbani, jambo la kwanza kuzungumza na mke wangu lilikuwa ni hilo. Na kwa kuwa mke wangu alikuwa na kipande cha wivu moyoni mwake juu ya Farida, aliona kwamba hiyo itakuwa ni faida ya Farida kutoweka tena mazoea na mimi. Kwa hivyo aliweza kufurahia na kunikumbatia kwa nguvu. Aliweza kufurahia sana mke wangu Joyce, na kufurahia kwake kule kulizidi kunipa nguvu ya kuliendeleza jambo lile kwa dhati, na siku zikazidi kwenda mbele. Ikiwa imepita siku nyingi pasipo kuipokea simu ya Amina, nilikuwa ofisini naendeleza kazi ya kuifanya familia yangu ivimbe na itambe mjini. Simu ilianza kuita. Nilipoitazama simu ile, alikuwa ni yeye Amina. Niliachia tabasamu na kisha kuipokea. Niliweza kuipokea simu ile ya Amina. Halo toto. Nilizungumza vile kupitia simu hiyo. Nilikuwa nimeibana tu kwenye bega na kuinamisha sikio langu huku mikono yangu ikiwa inaendelea na kazi. Sio kwa kunisusa huko Hansi, Amina aliweza kuchombeza. Ya, hapana bwana, ni majukumu tu ya hapa na pale. Haya bwana. Hivyo najua kwamba mume mwenzio karejea. Mume mwenzangu? Mbona sikumbuki kabisa kama mke wangu ana wanaume wawili? Haukumbuki? Lakini hiyo ipo. Mkeo anakusaliti. Wanasemaje? Haujasikia ama? Mimi sipendagi kabisa kuletewa utani kwa mke wangu. Hivyo nafahamu kwamba mimi nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote kile duniani. Kuhusu kumpenda ama kutompenda mimi hata sijui. Nalo usiniambie kuhusu hilo. Lakini kaa ukijua kwamba Emily amerejea na wanaendelea kama zamani na mkeo. Upo hapo eh. Nilihisi ganzi katika mwili wangu mara baada ya maneno yale kutokea kinywani mwa Amina aliyekuwa anazungumza pasipo wasiwasi wowote. Nilikuwa naumia sana kusikia vile. Nilikuwa naumia sana. Hivi Amina, unajisikia unavyozungumza kweli? Sikulazimishi kuamini. Fanya uchunguzi. Ni muda mrefu sasa, nadhani hata mwaka unafika tangu huyu jamaa arejeshe uhusiano wake na mke wako. Sasa akili kumkichwa. Nikajistukia nilikuwa nakata tu simu ile mara baada ya kuumizwa na taarifa zile ambazo hazikuwa rasmi katika akili yangu. Nilikata tu simu ile. Nilikata tu simu ya Amina. Akili iligoma kabisa, iligoma. Nikaanza kurudisha matukio ya nyuma katika familia yangu, na nikaenda mbali zaidi na kuanza kuwaza Joyce alipokuwa anaondoka ondoka nyumbani na muda mwingine kurejea akiwa amechelewa sana. Nikanyanyua na kisha kuiweka kompyuta niliyokuwa nikishughulikia pembeni, Nikazipiga hatua kuelekea mlangoni. Nikaufikia mlango na wala sikudumu. Nikarejea tena pale ambapo nilikuwa nimekaa awali. Nikainyanyua simu yangu, nikabofya bofya na kuzitafuta nambari za simu za mke wangu. Nikazipata, nikazipiga, nikaiweka sikioni kuweza kuisikiliza. Hata haikuwa imeita, nilishtushwa tu ikiwa imepokelewa. Niliweza kupokea mke wangu simu ile. Halo, nilikuwa nakwambia kwamba pesa ulionitumia imeisha. Sauti niliyokuwa naitambua vyema kwamba ilikuwa ni ya mke wangu iligonga moja kwa moja kwenye ngome ya sikio langu la kushoto mara baada ya kupenya kwenye pina za sikio lile. Baliweza kuzungumza vile mke wangu. Unasema? Mara nikasikia pilika pilika za kubofya kwa vitufe vya simu hiyo mara baada ya kauli ile ya mshangao, na simu ikakata. Nilibaki tu na kitu na guna. Nilikuwa sielewi kitu gani kilikuwa kimetokea. Nilikuwa nimebaki tu na guna. Tayari alama ya taa nyekundu, taa ya hatari ilikuwa imeshawaka katika akili yangu. Nilikuwa nimeshaanza kumtilia shaka mke wangu. Nikaitazama tena simu yangu na kuruhusu namba ile kupiga, nikaisogeza katika sikio langu. Samahani, namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye. Nikaitoa simu ile sikioni mwangu na kuitazama kujaribu kuhakikisha kama ni kweli nambari ile ilikuwa ni namba ya mke wangu Joyce au nilikuwa nimekosea kwenye kupiga. Ilikuwa ni yenyewe. Nikaipiga tena. Niliweza kuipiga tena nambari ile ya mke wangu Joyce, na hata mara ya pili jibu halikuweza kubadilika. Lilikuwa ni jibu lile lile. Nikaketi chini huku nikiwa nazivuta pumzi kwa nguvu na kuzishusha taratibu. Nikavuta subira kidogo ili kusogeza dakika mbele na kisha niweze kupiga tena hiyo baadaye niliyokuwa nimeelekezwa. Na mara baada ya muda niliweza kuipiga tena nambari ile. Niliweza kupiga tena nambari ya mke wangu, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Ilikuwa ni vile vile tu inatumika. Nilikereka mno, nilikereka. Na hapo ndipo uamuzi wa kufunga ofisi na kurejea nyumbani ukanijia. Nikanyanyuka, lakini hata kabla sijafanya jambo lolote, wazo jipya likanijia katika akili yangu. Japo lilikuwa limeniwia vigumu sana kuweza kulitekeleza, lakini kanibidi nilazimishe kulifanikisha tu. Nikanyanyua simu yangu na kisha kutafuta namba niliyokuwa nimeisave pacha. Niliweza kuitafuta nambari ile katika simu yangu. Ilikuwa ni namba ya Hasani. Nikaipiga, nikaisogeza simu sikioni mwangu na kisha kuisikilizia. Ilikuwa inaita, ilikuwa inaita tu. Iliita sana siku ile karibia na kukatika, lakini mwisho wake ikapokelewa. Ukimya ukatawala pasipo Hasani kuzungumza jambo lolote, bali kwa amepokea tu bila kuzungumza. Hey Hasani, nikazungumza kumshtua mara baada ya ukimya huo licha ya simu hiyo kupokelewa. Na kusikiliza, wewe zungumza tu. Hasani alizungumza kwa sauti ya kujisikia iliyotoka mithili aliyekuwa anajilazimisha kuzungumza. Nina shida kidogo bwana. Nina shida na namba ya yule rafiki yako anayefanya kazi katika mtandao wa simu. Unataka na yeye umchukulie mke wake ama? Da Hasani, mimi siko hivyo rafiki yangu kama ambavyo unanifikiria. Hata mke wako mimi sijawahi kabisa kutembea naye. Tuheshimiane sana rafiki yangu. Acha zako wewe, na tena usinitibue vuzi kabisa. Hasani akakata simu mara baada ya kuitoa kauli hiyo aliyokuwa anazungumza kwa sauti ya ghadhabu. Alikuwa amekasirika bado Hasani. Da. Haya maisha haya. Nikajisemea huku nikiwa natoa simu ile sikioni na kuipeleka usoni kutazama kwenye kioo. Nikaiweka simu hiyo mfukoni. Sikuwa tena na chaguzi jingine zaidi ya kufunga ofisi. Nikatoka mle ndani nikiwa na kufuli mkononi. Nikafunga mlango. Niliweza kufunga mlango wa ofisi yangu. Vipi mjomba, mbona leo mapema sana? Muuza duka yule aliyeko jirani na ofisi yangu akaniachia swali akiwa amesimama nje ya duka lake. Da, ni maamuzi tu. Si unajua raha ya kujiajiri mwenyewe. Hata mimi naona. Basi nikazipiga hatua kuondoka. Wakati nikiwa njiani naelekea na safari, mtetemo wa simu yangu iliyomo katika mfuko wa suruali yangu ukaanza kunitetemesha. Nikaingiza mkono mfukoni kuweza kuitoa simu ile. Ilikuwa ni ujumbe wa maandishi umeingia. Nikaufungua kwa haraka haraka. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Hasani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 22. Mimi naitwa FelixMwenda.